Salaam warahmatullahi. Huenda ikawa ni mwisho wa safari ya kwenda kulia, lakini kuna kaka yangu hapa ambaye yuko huko kulia, nadhani tutaishia kwake kwa safari ya kwenda huko. Huyu napenda sana kumweleza na kujifakharisha kuwa ni rafiki yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, na katika hii safari yangu ya kutafuta elimu ni mtu muhimu sana. Mimi sasa na wanafunzi lazima wajue history kidogo. Nimetangulia kufika Tanga kabla yake, yeye amekuja nyuma yangu, lakini yeye alipokuja kajasoma. Sasa naona hata nyumba zetu za tofautiana, akisimama utamuona. Yeye kajasoma kwa sababu amekuja akiwa ni mtu wa kusoma, mimi nimekwenda cheza. Wakati nikicheza cheza pale, yeye kaingia, naona baada ya kama mwaka hivi miaka miwili toka mimi nifike pale, ameingia amepiga kitabu mpaka nakuja kupata fahamu sasa ya kwamba hapa nafanya nini, natakiwa nisome. Wao wako mbali sana, lakini pamoja na hivyo ile pupa yangu ya kusoma ile sasa nikawa kamata kamata, mara nimshika huyu mara yule, na wao wakawa ni watu walionipenda sana, wakanitakia heri na kunipa miongozo, wakati mwingine kunisomesha. Yeye akanisomesha elimu na arudhi, na wakaniambia, bwana wewe wajua wewe kichwa, zile darasa tunazosoma sisi zile za mashehe, ingia usome utaelewa darasa zile. Wakati huo wakisomeshwa na almarhum Sheikh Muhammad Abi Bakri, wakisomeshwa na almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, wakisomeshwa na alustadh Sheikh Yusuf Hussein Asuki. Kanaambia ingia usome darasa hizi, na kwa sababu mashehe zetu walikuwa ni vile utakavyoweza kubeba wewe mwenyewe, hutoambiwa kwamba wewe darasa hii haikuhusu, ondoka. Ukienda pale unapokewa. Sasa jamaa mmoja wapo akiwa ni huyu atakayesimama sasa, na mwingine ni Sheikh Shabani Mbwera yule wa kule ambaye wa huko wapi, Mkuranga. Hawa ndio walionishajiisha mimi na kunivuta karibu na kunitaka nisome, na walilahi alhamdu, kweli kile ambacho walikidhania kimekuwa, baadaye wakawa wenzangu. Tumesoma sana, jalsa nyingi tumehudhuria pamoja nao, walilahi alhamdu. Huyu si mwingine ni imamu wa msikiti wa Kichangani, kaka yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar. Karibu Sheikh. Kwa hiyo hawa wamesema ni elimu yako kwa kusoma Bi Ayubu, na hiyo pia. Karibu Sheikh.